Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Wanasema mapema ndio best. Aha, inakuwa fresh tena sana. So updates za Monday ziko ready and mazee mambo inazidi kuchemka tena sana. Tukiona kijana wetu pale wanamuita nani? Jaden, kama mapenzi manza kushika chini. Anyway, leo tunaanzia wapi? Tuliachia pale Jaden akimfunza nani? Akimfunza nani? Akimfunza Jojo pale, akimfunza funza pale. So leo tunaanzia pale akimfunza kidogo akampatia katesti kidogo, ai akaiperform vizuri, akamwambia ah, wow, ona umeifanya vizuri sana. Ah, George akamuuliza mbona unaona nimesema kama uko surprised? Akasema hapana. Ah, nilijua tu wewe ni msichana smart. Ni msichana unaelewa kabisa. Nilijua tu uko smart. Akasema ah, Jojo pia akafurahi pale. But pale ukimwangalia ishara pale kidogo akifanya hesabu pale alikuwa anamwangalia kidogo kidogo pale. Inakuwa safi tena kabisa. Mtu wangu kama hujasubscribe unaweza subscribe pale, alafu itakuwa vizuri tena sana. Anyway, nakutoa pale sasa. So akiendelea kupiga hesabu hivyo, kumbuka ni mausiku sasa kidogo, kijana akakuja Ian. Ah, akaambia saizi food iko ready. Akaketi pale kwa kitanda akaambia food iko ready. Ah, akamwambia oh, ni sawa. Ah, kidogo akajiintroduce kwa nani? Kwa Jaden. Akaambia Jaden, no. Akaambia Jaden, huyu ni sister yangu, mimi ni mdogo wake. Ah, Jaden akaamua kumkejeli akamwambia nilikuwa nafikiria wewe ndio mkubwa alafu yeye. So ile kumkejeli nini kidogo akaangaliana pale. So wakatoka wakaenda pale sitting room. Kufika sitting room sasa Jaden alikuwa amebeba jacket yake pale. Akapata watu wamejipanga pale sitting room wako ready kukula. So akawaambia okay, mimi na wish you all the best. Mkikula food yenu, mimi naenda nyumbani. Ah, akamwambia hapana bwana. Hmm? Neema akamwambia hapana, huwezi enda nyumbani haje unakaa ukula na sisi. Akamwambia asante nashukuru, but nitaenda. Amaka akamwambia, Maka na smile pale, Amaka anamwambia hapana bana. Jaden hakuna mahali unaenda, sit down, kaa chini. So akaketi karibu na pali Jojo yuko. So kuketi pale karibu Jojo yuko, Neema akauliza anyway, masomo imekuwaje? Jojo akamwambia nani Jaden akamwambia ai, masomo imekuwa fiti sana na msichana wenyu of course alisema Jojo ako smart sana. Ako very smart. So Jojo akasema so ako very smart. So kidogo Kate pia alikuwa analeta pale plates ni akasema Jaden mambo, akasema poa, karibu, akasema sawa sawa. So wakiendelea hivyo, Ian sasa akakuja na story akasema hey mam, na si Jaden ni handsome? Ah, akasema of course, yeah. Hata kwa mkubwa kama yeye utakuwa handsome. Akasema hey, na pia Uncle Mark anakuanga ni handsome. Yeah, ni handsome sana. Yeah, alafu tena ni mfunny. Okay. So kwa kila mtu akanyamaza like what? Nini niendelee hapa? Kidogo nani akaamua kujibu. Wanamuita nani? Wanamuita Jojo. Akaambia Ian, hata huwezi sema dad. Kukakuwa na silent kubwa sana. Hmm? Kukakuwa na silent kubwa sana. Anyway, na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Naomi sasa. Kumbuka Naomi pesa zimeingia sasa, amedanganya yule mwingine sasa pesa ni kupiga starehe. Sasa alikuwa pale akakumbuka siku moja akikutana na Mark mara ya kwanza, Mark akimwambia, mazee unajua, alikuwa anakumbuka pale akimwambia unajua mumea itaharibika wakati umefanya nini, umeiacha. But wakati unaishughulikia itakuwa safi kabisa. So nilikuwa nakuuliza wewe uko na roho ya kukua karibu na mtu? Hey, ni kama pia Naomi pia ni kama anaanza kumfikiria Mark kama nini, kama potential kitu kama hiyo kidogo. Anyway, akifikiria fikiria hivi mzee wake akakuja. Mzee anamuita mazee, aitike anamuita, kumbe alikuwa anafikiria. So kidogo akamuuliza vipi tai yangu iko wapi? Ya fulani fulani hivi. Akasema nilipatia soja. Akamwambia mbona upeane tai yangu kwa soja? Hmm? Na mimi naipenda. Akamwambia niliona inakaa vibaya nikaipeana. Mimi sikuwa naipenda. Okay. Akamwambia but mimi nilikuwa naipenda. We, Naomi akapenduka akamwambia by the way, nikuulize. Hujaifikiria kama kuchange mavazi? Hmm? Hujaifikiria kama kubadilisha vile unavaa? Hmm? Uvae kama leather hivi, ubadilishe tu jeans hivi kidogo. Hmm? Akamwambia mzee akamwambia na mazee, hii yote inatokea wapi? Akamwambia sorry, akamwambia no. Ushajiangalia kwa kioo kweli? Mazee unakaa mzee, unakaa mtu mzee umezeeka. Unakaa mzee sana, unafaa uchange style mazee. Cool, something cool, something nice. We, ukisikia mtu anaweza kuambia hivyo ujue mazee ashaona kitu mahali. Hmm?
Ukiona mtu anaanza kuambia hivyo jue ashaona kitu mahali. Anyway, so akiendelea kumwambia hivyo ndakuwa nakurudisha pale nikwambie kulimalizikaje na kupeleka pale straight mpaka wapi? Mpaka pale mahali kwa Mark pale. So tunamwona Jojo, kila mtu pale wamemaliza, wanaendelea kukula. So tunaona kijana ameharakisha, ameamuka sasa, amevaa jacket kidogo. Jojo akamwambia, anyway, thank you so much for everything. So akachomoka akaenda, kijana Jaden akachomoka akaenda. Okay, kuna part pale nyuma nilikuwa nimepita kidogo. So tunamwona Isabel na Sharon kwa nyumba ya Sharon pale akipasi nguo kidogo. Kidogo kidogo tunaona Sharon anasema mazee, napenda design Naomi huwa anavaa na anakuanga mazee ako fiti. Okay, akasema ni sawa. Na by the way sijakwambia kitu. Unajua kuwa kijana wa Barasa ameanza kukatia Jojo. Akamwambia sasa umetoka kwa mamake umekuja kwa mtoto yake. We ni mtu wa aina gani? Akasema hapana. Ile upendo wewe uko naye kwa Neema, siku moja tukuje useme akisemekana ni mamako, ai sitashtuka. Anyway, na kutoa pale. So nakurudisha huku kidogo. Jaden ameshatoka. So Jaden kutoka, tunamuona nani? Tunamuona Jojo akisema, mimi naenda bedroom, naenda kusoma, nafaa kusoma exam kesho. Akamwambia ni sawa. Akaenda. Mamake pia akaamka akaambia nani? Akaambia Kate, usitoe hizi vyombo ndakuja kuzitoa. So mamake wakati aliingia, alienda kwa room akampata yenyewe anasoma. Akachukua tu simu yake akatoka. So pale vile walibaki pale nyuma, Mark na Kate. So Kate akamwambia mazee, I wish ningesoma, mazee singejipata kwa mashida niko saa hizi. I wish mazee ningeng'ang'ana nimalize shule, singekuwa kwa maisha yako. But Mark akamwambia dunia iko na mambo mengi. Na Mark akaamka akafanya nini? Mark akaamka akatoka. So nakurudisha pale kwa nani? Kwa Jojo. Jojo text ikaingia kwa simu. Text ikaingia kwa simu. Text inasema vipi? Maze, tunaweza game. Tunaweza cheza game. Okay, msichana akasema yes, tunaweza cheza game. Okay. So msichana akasema but mimi ndiye naanza kwanza. Kumbuka huyu ni baba na msichana. Ndio wanacheza game. So kidogo babake akamuuliza. Anyway, baada ya juka ni babake. Tunaweza cheza game? Msichana akasema mimi naanza. Akamuuliza, are you a boy or a girl? Jamaa akajibu, I'm a boy. Okay. Haya. Kijana jamaa akauliza, and ushaipenda mtu yote kwa hii maisha? Yeah, msichana akajibu, yeah, my dad. Okay. Kijana akauliza. Kijana anamaanisha babake, huyo ni Eddie. Akauliza hivi. Sasa nataka kuuliza swali ya mwisho ala hii game ishe. Na kuuliza swali ya mwisho hii game ishe. Sawa sawa. Unaweza tamani kujua mimi ni nani? Jade Jojo akasema no, kwa sababu sitaki game ishe. But pia unaweza niambia wewe ni nani? Okay, akakata nani akaweka simu kwa meza akianza kufikiria. Akitext hivyo mrembo wake alikuwa pale nyuma kidogo akimwangalia reaction yake, vile anakaa, vile nini, vile tu vitu zake zinakaa kaa, akaona yenyewe jamaa kuna kitu anafanya yenye si right kwake. Anyway, so vile alikata simu hivyo kidogo akaacha simu yake hapo akatoka kidogo, na huyu mrembo wake alikuwa pale. So kuna vile alikuwa anaangalia hiyo simu sana. So tujui kama ataikujia, but nitakuwa nakwambia itakuwa vipi pale. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa Jojo. Sasa pale kwa Jojo. Pale kwa Jojo. Pale kwa Jojo sasa, mama yake akampata na simu. Akamuuliza, huyo nani unachat naye? Ni nani unachat naye? Sina kuuliza. Ni nani unachat? Akasema hakuna. Okay, mama yake akamnyang'anya simu. Kuchukua simu akampata anachat na mtu ameandika Thailand. Akamuuliza Thailand nani? Akaambia mimi sasa ndajuaje? Akaambia kwani unachat na mtu stranger mwenye humjui? Akaambia si stranger. But unamjua, unajua saizi huko nje kuna watu wabaya. Unachat na mtu hujui. Anambia mom si mtu mbaya. Akasema unajuaje na hujamiti na yeye? Akamnyang'anya simu. Akamwambia we Jojo, nimekuambia mara ngapi? Nimekuambia mara ngapi wachana mambo ya kuchat na watu wajui? Mbona unakuwa tu stubborn? Mbona unasumbua? Nimekuongelesha mara ngapi? Au sikii?
Uko tu full of uongo, ujanja nini? Akaambia, akajibu mamake, akaambia mamake, mbona tunateseka? Akamwambia ukijaribu kuniuliza swali kama hiyo tena hautapenda. Jojo, hautapenda. Sasa Neema leo amekuwa mkali. Hautapenda hata kidogo, acha nikwambie. Kwa sababu wewe unasumbua. Ulearn kuheshimu familia yako. Ulearn kujiheshimu mwenyewe pia. Akaambia nipatie simu yangu. Akaambia siwezi kupatia hii simu. Hata unainterfere na private life yangu, haufai, hauna ruhusa. Akamwambia unasema private life yako, si ndio? Na uongo mingi uko naye, si ndio? Sasa hii simu huwezi pata. Mpaka unipruvie kwamba unaniheshimu. Jojo, wewe vile unakumbuka wewe uliingilia kati ya mimi na babako. Jojo, wewe umeingilia life yangu, umeingilia mpaka mtoto ambaye nabeba. Jojo, nakwambia itabidi umeniprovia kwamba umerudi line. Sawa sawa? Na Neema akatoka na simu na akaenda nayo. Kutoka na simu ameenda pale, amepita, anapita watu wanashangaa vipi. Kate anashangaa vipi, akaenda mpaka kitchen. Kufika kitchen akasoma zile text. Zilikuwa very emotional sana. So alikuwa anasoma zile text ambazo zilikuwa zinaingia pale wakati vile walikuwa na chat yote kila kitu. Hizo vitu zote wenye walikuwa anasoma. So akiendelea kusoma hiyo kitu ni kama ina feel ni kama huyu mtu ni kama huyu mtu anajua kitu huyu. So kidogo akamuuliza we ni nani? Akakawia kutaja, akatext na akamuuliza kama utataja kesho nitaenda kuripoti kwamba ujitokeze mwenyewe. Akareply akasema Neema don't. What? Neema amefreeze like huyu mtu ananijua ni nani? Amefreeze, ametetemeka yake yote. Ametetemeka yake, anauliza like who are you? Unanijua aje? Kidogo Neema akapiga hesabu haraka haraka akauliza huyu ni Edi. Ni Edi. Sorry, ni Edi. Huyu ni Edi ama nani? Sorry, kabidi ameuliza sasa. Wewe ni nani? Wewe ni Edi? Wewe ni Edi? Akareply yes. Sasa Neema haamini kenye anakisikia, kenye anakiona. Akamtumia mpaka picha, akazoom. Akauliza Edi siamini, baada hajamtext alikuwa like Edi siamini huko uhai. Akamtext akamwambia siamini huko uhai. Huko wapi? But anatetemeka yake yote, ana freeze, ako pale jikoni, hani haamini, haamini kabisa. Sasa akauliza uko wapi? We ni Edi kweli? Na kama we ni Edi, hebu tuongee kwa simu nikupigie. So Edi akamjibu akamwambia saizi siko nchini, nili travel out of the country na nilianza life ingine fresh. Akaambia siamini, siamini kwamba we ni Edi. Siamini hata kidogo kwamba wewe ni Edi. We ni Edi kweli? Aha, na kutoka pale kidogo na kupeleka pale kwa Jaden. Jaden pale alikuwa ameingia Instagram pale anaangalia mapicha za nani? Mapicha za Jojo. Anazipita pale anaziangalia. Kumbuka Jaden ame fall in love na nani? Na Jojo mbaya sana. So alikuwa anapita pita pale akiziangalia angalia pale. Kidogo akiendelea kuzipanguza panguza pia akakutana na picha moja wamepiga na yule boy wake, boyfriend wake wa shule. Jaden akasikia vibaya akaacha pale simu. Akasikia ile vibaya. So nakurudisha pale kwa Neema. So Neema bado anajaribu kuuliza, vipi? Wewe kweli ni Edi? Wewe kweli ni Edi? Mtu wangu, mambo inazidi kuwa moto tena kabisa siku ya leo. Kipindi hicho tutakuwa inaishia hapo. Alafu nakuambia sasa Tuesday, tunasema Tuesday mambo itakuwa inawaka moto. Mambo itakuwa inawaka moto sasa. Au sio mtu wangu? Anyway, kama hujasubscribe unaweza subscribe pale kwa sababu mambo imezidi kushika chini sana. Tuone itakuwa vipi. Till next.